Serikali imetoa mwongozo mpya wa tatu wa uchukuaji wa sampuli za vipimo vya ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona katika hospitali na vituo maalum nchini kwa kufuata hatua 9 muhimu, tofauti na mwongozo wa kwanza na wa pili ambao uliwalenga wageni kutoka nje na wale wanaosafiri nje ya nchi. Mwongozo huu ulitolewa Januari 14 mwaka huu na mganga mkuu wa serikali Profesa Abel Makubi, unawalenga wananchi wa kawaida ndani ya nchi. Mwongozo huo umezungumzia kuhusu wagonjwa wanaostahili kupimwa, mapokezi ya wateja, uchukuaji, utunzaji na usafirishaji wa sampuli, chumba cha kuchukulia sampuli, malipo ya vipimo, muda wa kuchukua sampuli, uhakika wa sampuli, majibu ya vipimo na uhakiki wa majibu ya vipimo. Profesa Makubi alisema wagonjwa wote wanaohisiwa kuwa na ugonjwa huo watapimwa baada ya daktari husika kuagiza na si vinginevyo. Alisema wasafiri wote wanaokwenda nje ya nchi ambapo nchi husika inahitaji vipimo vya COVID-19, hao ndio watafanyiwa vipimo bila dalili yoyote ya ugonjwa huo. Akizungumzia malipo ya kipimo hicho ambacho mgonjwa atachukuliwa sampuli 2 ya kooni na damu, Profesa Makubi alisema itakuwa ni 230,000 kwa kila sampuli. Aidha alisema majibu ya kipimo hicho yatatolewa kwa njia ya simu ya kiganjani itakayoelekeza linki ya kupakua majibu na cheti kitatolewa baada ya saa 24 baada ya sampuli kufika maabara ya taifa kwa mkoa wa Dar es Salaam. Hospitali zinazotoa huduma ya upimaji kwa mkoa wa Dar es Salaam ni pamoja na Hospitali ya Taifa Muhimbili, Hospitali za Rufaa Mkoa za Amana, Mwananyamala na Temeke pia zinahusika kuchukua sampuli. Nyingine ni pamoja na Aga Khan, kliniki ya IST, Hospitali ya Sinza, Hospitali ya Mbagala na Hospitali ya Kigamboni zinahusika na uchukuaji wa sampuli na kuziwasilisha maabara ya taifa kwa lengo la kupunguza msongamano wa wagonjwa wanaosubiri huduma ili maabara ibaki na zoezi la kupima. Mpaka kufikia jana jioni, watu milioni 95,566,768 duniani kote walikuwa wamethibitishwa kuugua ugonjwa huo, huku watu milioni 2,051,418 wakifariki dunia na wengine milioni 69,279,554 wakipona. Mwongozo wa upimaji toleo la pili uliotolewa na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Dorothy Gwajima Januari 4 mwaka huu ulielezea ongezeko la gharama za vipimo kufuatia kuongezeka kwa vimelea vipya vya ugonjwa wa COVID-19 na mabadiliko ya teknolojia katika upimaji. Gharama hizo zilipaa kutoka 40,000 mpaka 230,000, ambapo ni sawa na dola 100 za Kimarekani. Kuongezeka kwa wagonjwa wapya wanaoripotiwa kila siku duniani na kuibuka kwa aina mpya ya vimelea vya ugonjwa huo katika baadhi ya nchi na mabadiliko ya teknolojia katika upimaji alivitaja kuwa chanzo cha ongezeko la gharama hizo. Julai 20 mwaka jana, Wizara ya Afya iliandaa mwongozo wa kwanza wa kuwapima virusi vya korona wanaokwenda nje ya nchi unaolenga kuweka utaratibu wa upimaji wa wasafiri kwa hiari kwa wanaohitaji kwenda nchi ambazo zinahitaji wawe wamepima kabla ya safari zao. Gharama za vipimo vya COVID-19 zilikuwa ni 40,000 kwa raia wa Tanzania, 60,000 kwa raia mkaazi wa Tanzania na 230,000 kwa raia wa kigeni. Innocent Mashauri, Mwananchi Digital.